Tayib. Wanasema ajma alulama ala butlani salati bilqahqaha. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba amekubaliana wanazuoni ya kwamba sala inabatilika kwa kicheko. Sawa eh? Kama kuna kicheko basi sala inabatilika. Lianna fiha aswatan aliyatan tunafi hala salah, kwa sababu kicheko kina sauti za juu ambazo zinakwenda kinyume hasa na ile hali ya sala. Wa fiha aidan, na ndani yake vile vile, min alistikhfafi bisalati wattalaubi biha, kwamba kuna dhalilishwa lile jambo la swala, swala haipewi thamani yake. Wattalaubi biha, na kuna mchezo ndani yake. Mtu akicheka ndani ya swala inaonyesha kwamba huyo hayuko kwelini, hayuko serious, hana khushui kwa Mola wake. Kwa hiyo ma yunaqidhu maksudaha, ni mambo ambayo yanayokwenda kinyume na makusudio ya sala. La likaunihi kalaman, si kwa kuwa ni maneno, kicheko si maneno, lakini ni jambo ambalo linakwenda kinyume na makusudio ya sala. Wahaka Ibn al-Mundhir wal-Wazir, na wakasimulia wanazuoni hawa Ibn al-Mundhir na al-Wazir ya kwamba al-ijma' ala butlani salati bidhahik, juu ya kubatilika sala kwa kucheka. Ikiwa mtu atacheka basi sala yake mtu huyo imebatilika. Kwa hiyo hayo ndiyo mafunzo ambayo tunayoyapata katika hadithi hii ambayo inasema an Abdullah bin Buhaina radhiyallahu anhu, kutoka kwake bwana Abdullah bin Buhaina radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam salla bihim adh-dhuhr, yani hakika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasalisha adhuhuri masahaba. Faqama fi rak'atayn al-ulayayn, akasimama katika rakaa mbili zile za mwanzo, walam yajlis, na wala hakukaa. Sawa eh? Akasimama na wala hakukaa katika ile tashahud. Faqama an-nasu ma'ahu, wakasimama watu pamoja naye. Hatta idha qada as-sala, mpaka alipomaliza kusali. Wantadhara an-nasu taslimahu, na watu wakasubiri ile salamu yake. Kabbara wa huwa jalis, alileta takbira hali ya kuwa amekaa. Wasajada sajdataini qabla an yusallim, na akatoa salam, akasujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Thumma sallam, kisha baada ya hizo salamu mbili ndiyo akatoa salamu. Akhrajahu saba, hadithi hiyo umeitoa maimam saba. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na hili ni tamko la Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin li-Muslim, na katika riwaya ya Imam Muslim imekuja kwamba yukabbiru fi kulli sajdatin wa huwa jalis, analeta takbira katika kila kikao hali ya kuwa amekaa. Allahu akbar, Allahu akbar, sawa eh? Ile kuhama kutoka hatua moja kwenda nyingine. Wasajada an-nasu ma'ahu, na watu wakasujudu pamoja naye. Makana ma nasiya min aljulus, ile sehemu ya pale aliposahau katika kikao kile cha tashahud. Hiyo ndiyo hadithi yetu tuliyoisherehesha. Sasa tunaingia katika hadithi nyingine, hadithi nambari 266. Anasema rahimahullah, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, yani alisali bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake, ihda salatay al-ashiyi, moja ya sala mbili za mchana. Ihda salatay al-ashiyi, moja kati ya sala mbili za mchana. Rak'ataini, alisali rakaa mbili tu, sawa eh? Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Kwa hiyo sala mbili za mchana hapo ima ni adhuhuri au laasiri, sawa eh? Kwa hiyo aliswali rakaa mbili akatoa salamu. Thumma qama ila khashabatin, kisha akasimama kwenda katika kigogo, sawa eh? Fi muqaddami almasjid, ambacho kiko mbele ya msikiti, yani akakaa, sawa eh? Fawadaa yadahu alaiha, akaweka mkono wake pale kwa kukiegemea. Wa fil qaumi, Na katika wale watu walioswalishwa pale Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma. Wapo masahaba wakubwa hawa, makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar na Umar radhi za Allah ziwe juu yao. Fahaba an yukallimahu, wakaogopa, yani wakapata haiba na mshtuko, wakaliona kubwa jambo la kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hili. Sawa, kama tulivyotangulia kule kwamba masahaba waliogopa kumtolea tasbihi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasije wakaona kwamba huenda kuna kitu kimetokezea kipya kwenye ibada hatukijui, kwa hiyo tunakosoa, kumbe sisi ndio tuliokosea. Sawa, kama ambavyo baadhi yetu tunavyokuwa katika swala, mtu anakosoa, kumbe yeye ndio alokosea, kwa hiyo anashughulisha watu. Kwa hiyo kama huna uhakika usikosoe, kama huna uhakika wewe fuata tu, lakini kama una uhakika ndio unaweza ukakosoa. Kwa hiyo wakaogopa masahaba hawa wakubwa kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzungumza naye kuhusiana na hili. Wa kharaja sar'anu nnas, na wakatoka watu wenye haraka wale. Taban kila mmoja anakuwa na shughuli zake, wengine wanakimbilia na kadha na kadha. Kwa hiyo wakatoka wale ambao wana haraka, na hizo haraka ikiwa zina sababu za msingi hakuna tatizo, lakini ikiwa hakuna sababu za msingi, ni kukimbilia tu mechi au kukimbilia tu sijui bao au nini, hiyo sio haraka nzuri, kwa sababu unajinyima mambo mengi pale, unajinyima istighfari za malaika katika sehemu ambazo kuna istighfari nyingi za malaika wanaoombea wale waliokaa ni baada ya swala. Ukikaa ukaleta dhikri zako, basi malaika wanaomba Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, wanaendelea hivyo mpaka ima mtu atapotoka katika msikiti au atakapohuduthi au atakapoondoka ile sehemu aliyosalia. Sawa? Kwa hiyo kibaki pale kuna fadhila kubwa sana zinazopatikana za dua ya malaika. Kwa hiyo tusijinyime fadhila kama hizi. Mtu kama huna jambo la haraka la kukimbilia, basi baki pale pale ulete adhkari zako na dua. Faqalu, kwa hiyo pale sasa watu wakaanza kusema na kunong'ona, akasurati sala, je, swala imepunguzwa? Swala leo imepunguzwa, kwa maana sasa hivi raka nne tutakuwa tunaswali mbili. Tayib. Wa rajulun yad'uhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhal yadayn, na kulikuwa kuna mtu ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwita dhal yadayn. Sawa, Kwa sababu ya urefu wa mikono yake. Mikono yake ilikuwa mirefu tofauti na watu wengine. Sawa, Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwita mwenye mikono miwili. Kila mtu ana mikono miwili, lakini alimhusisha kwa sababu ya mikono yake. Hakumwita mwenye mikono mirefu, mwenye mikono miwili. Tayari. Pia kuchunga ile heshima ya mtu na usimwite jina ambalo ni linaweza likamkera. Sawa, Wala tanabazu bil alqab, na wala msiitane kwa laqab au kwa majina ambayo hayapendezi, majina mabaya, msiitane hivyo. Kwa hiyo mtu huyu faqala ya Rasulullah, akasema ya Rasulullah, anasita am qasurati sala, je, umesahau au sala imepungua? Anasita am qasurati sala, je, umesahau au sala imepungua? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lam ansa walam tuqsar, sijasahau wala sala haijapunguzwa. Sijasahau wala sala haijapunguzwa, kwa mujibu wa dhana yake aliyokuwa nayo, kwa mujibu wa imani yake kwamba yeye ameswali rakaa nne anavyoona. Sawa eh? Naam. Qala, akasema bala. Dhul-Yadayn akamwambia hapana ya Rasulullah, kwa sababu ndio ilikuwa ni mtu wa matani matani naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo hakuogopa sana. Kwa hiyo akamwambia hapana ya Rasulullah, kad nasita, umesahau. Fasalla rak'atain. Kwa hiyo pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa tu umesahau na watu wanaona wanasikia, kwa hiyo akajua kwamba itakuwa ni sawa hivi anavyosema. Kwa hiyo pale pale fasalla rak'atain, akasali rakaa mbili. Sawa eh? Katika riwaya nyingine imekuja kawauliza masahaba, asadaqa Dhul-Yadain, je, amesema kweli Dhul-Yadain? Akasema ndiyo. Kwa hiyo pale pale akasimama akaendelea rakaa ya tatu. Tayari eh? Kwa hiyo fasalla rak'ataini, akasali rakaa mbili, thumma sallama, kisha akatoa salamu alipomaliza rakaa ya tatu na ya nne ile. Kisha alipomaliza kutoa salamu, thumma kabbara, akaleta takbira nyingine, takbira kwa ajili ya sujud as-sahwi. Sawa eh? Fasajada mithla sujudihi au atwal, akasujudu mfano wa sijida yake katika swala au refu kidogo au refu zaidi. Thumma rafa'a ra'sahu, kisha akanyanyua kichwa chake, fakabbara, akaleta takbira, yani ndio hiyo Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa eh? Thumma wada'a ra'sahu fakabbara, kisha akainamisha kichwa chake akaleta takbira. Fasajada mithla sujudihi au atwal, akasujudu mfano wa sijida yake ile ya ndani ya sala au refu zaidi. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara, kisha akanyanyua kichwa chake na akaleta takbira. Yani kila anapoinama na kuinuka alikuwa akileta takbira. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake. Wal lafdhu lil-Bukhari, na hili ni tamko la Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya ya Imam Muslim hii ilikuwa ni salat al-asr, ilikuwa ni sala ya alasiri, yani salla Nabii sallam salat al-asri. Imekuja hivyo katika riwaya kwamba alisali Mtume sallam sala ya alasiri. Wali Abi Daud, na imekuja katika Abi Daud riwaya faqala, akasema Mtume sallam asadaqa Dhul Yadain. Ndio hii riwaya kwamba je, amesema kweli Dhul Yadaini? Kawauliza watu. Faaumau ay naam, wakaashiria kwa vichwa vyao kwamba ndiyo. Wakaashiria hivi kwamba ndiyo. Wa hiya fi sahihain, na riwaya hiyo imo katika sahihi mbili, lakin bilafdhi, lakini kwa tamko faqalu, wakasema ndiyo. Haikuja kwa lafdhi ya wakaashiria, imekuja kwa lafdhi ya matamshi hasa kwamba wamesema ndiyo, naam. Sawa eh? Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya yake yeye Abu Daud imekuja kwamba walam yasjud, na hakusujudu hatta yaqanahu Allahu ta'ala dhalik, mpaka akamyakinishia Allah jalla jalaluhu jambo lile la kwamba kweli amesahau, ndipo akasujudu zile sijida mbili za kusahau. Sawa eh? Tayib, hiyo ndiyo hadithi yetu ambayo ina riwaya kadha wa kadha. Sasa tuangalie mufradatul hadith, maneno yaliyojitokeza katika hadithi hii.